Dini yao, mimi sijui dini yao inaitwaje. Sijui dini yao inaitwaje. Inaitwa Roho Msalaba. Haya, kuna Roho Msalaba. Kuna Roho Mareri nayo nasikia ipo. Roho Mareri wako wapi? Nyosha mkono. Wale pale. Haya, Roman Katoliki nao wanyoshe. Hao hapo. Waislamu nao wanyoshe. Wale pale. Haya, wale warokole nao wanyoshe. Hao wanagombana, hao watu wanagombana. Kila mmoja anamwabudu Mungu wake ambaye Mungu amemjalia. Kweli si kweli? Alafu kuna mtu mwingine anataka Watanzania wagombane, Watanzania wapigane, Watanzania wasijuane. Haiwezi kubali. Hatukubali kugawa nchi yetu kama karanga, hatukubali. CCM oye! Sasa hivi ni wakati wa uchaguzi, ni wakati wa uchaguzi. Sisi kama CCM tunatangaza ilani ya chama cha nini? Cha Mapinduzi. Ilani ni mkataba kati ya chama na wananchi mliokaa hapa. Vyama vingine vile vinatangaza vita, hawataki tukae pamoja, wanataka tufarakane. Lakini leo Ng'ong'a kwa nafasi yake kama diwani amerudi kutusaidia. Amesema sisi kama Chama cha Mapinduzi, Ng'ong'a ndiyo chaguo letu. Ng'ong'a oye! Chege ndiyo chaguo la Wanarorya. Chege ndiyo kiongozi bora. Sisi Chege amepita kwenye chujio, wamegombea na watu wengi, Chege akaibuka mshindi. Akishaibuka mshindi, anaungwa mkono na watu wote, wana CCM wote. Tunataka maendeleo, kweli si kweli? Tunataka maendeleo au tunataka vita? Wanataka vita waende Burundi kule wakapigane. Sisi tunataka tukae kwa amani. Tunataka tuzeeke kama huyo mzee aliyokuwa amevua kofia, anasema ana akili nyingi, kichwa kijae mamlaka ya pamba kichwani. Simama tuone mamlaka yako ya pamba. Vua kofia. Simama mzee. Angalia, fungua kichwa. Angalia mamlaka ya pamba. Piga makofi. Kaa baba. Tunataka watu wote tuzeeke, nywele ziwe nyeupe kama za huyo baba, bila kufa, na Mungu atupokee. Na ndio maana wanatuombea hawa watu. Sawa ndugu zangu, ndio maana Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa ya kuhakikisha Watanzania wanaishi kwa amani na kutafuta maendeleo. Haya mnayaona ya umeme, haya maji mnayaona. Naambiwa hapa kwenu kuna maji yamefukiwa, wamefukia mabomba, kweli si kweli? Maji hayajaanza kutoka, kweli si kweli? Ili maji yaendelee kutoka sasa, tukiamini Chama cha Mapinduzi, tumchague Ng'ong'a, tumchague Chege na mchague kiongozi Mama Samia Suluhu Hassan ili tuweze kupata maji ya kutosha na maendeleo ya kutosha ndani ya wilaya yetu ya Rorya. Sasa hivi tumesambaza umeme. Sasa hivi tuna mpango wa kusambaza mabarabara yapitike vizuri. Sasa hivi tunaangalia maji safi, tunaangalia shule za msingi watoto wasome wapate elimu ya kutosha. Na sasa hivi tunaanza elimu ambayo ni nzuri, wanafunzi wote watamaliza form 4. Elimu yetu sasa hivi kidato cha 4. Mtoto anaanza la kwanza mpaka anamaliza kidato cha 4 ndio anarudi nyumbani. Si umenielewa? Ndio mpango uliopo. Hawaishii la saba. La saba limetoka, unaanza la kwanza mpaka form 4. Ndio tunaanza mipango sasa hivi. Walimu wako hapa. Utaratibu wanaopata kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wote wasome na waelimike. Tunataka tuishi kwa amani, tunataka tuishi kwa upendo. Kabla sijamwachia Ng'ong'a kuzungumza, niseme mambo mawili. Wale wenye simu mnaangalia mambo kwenye simu. Wenye simu kubwa simu nazo. Mnaangalia kwenye mitandao. Mnaangalia watu wanavyohamasisha watu kuandamana. Mmeona? Mmeona tarehe 29 sisi tuna tiki, tuna tiki, tuna tiki. Tiki ziko ngapi? Narudia. Tarehe 29 mwezi huu, sio mwezi Oktoba, mwezi huu. Mwezi uliopita tulikuwa tunasema Oktoba. Sasa leo tunasema tarehe 29 mwezi huu. Tunafanyaje? Tiki, tuna tiki, tuna tiki. Tuonyeshe kwa mikono. Tarehe 29 mwaka huu tunafanyaje? 29 naweka tiki ngapi? Tiki ya kwanza ya nani? Ya Ng'ong'a. Ya nani? Tiki ya pili ya nani? Tiki ya tatu ya nani?
29. Wanaambia watu waandamane tarehe 20 na ngapi? Naomba umuonye mtoto wako, mkanye. Kama unampenda mtoto wako mkanye, na kama unajipenda mwenyewe jikanye mwenyewe. Na mimi nawaambia, serikali imeandaa mpango mzuri, watu watapiga kura bila hofu. Usiogope mtu. Ukiamka asubuhi, kama una chai kunywa, kama una nyuka kunywa, kama una malieba kula, kama una nini labuoni laboro lamba, Ukimaliza nenda kwenye kituo cha nini, tiki tiki tiki, tumbukiza. Narudia tena, tarehe 29 ukiamka asubuhi, andaa chakula chako. Kama una malieba unakula, una laboro unakula, unanyuka unakunywa, nyingine nini Labuoni unakula. Ukimaliza nenda kituo cha kupigia nini. Ukifika angalia nembo ya CCM, nembo ya amani, nembo ya upendo, nembo ya maendeleo. Unachukua karatasi, unafanyaje? Unatiki, unatiki, unatiki. Ukimaliza rudi wapi? Nyumbani. Pumzika, subiri matokeo.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la 7 kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la 3. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.